Au muda wangu hujafika. Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa mimi nawaza kukuona, na moyo wangu mimi umekupenda sana. Sitamani kupoteze mimi, mtima wangu umeshikia da. Kama mapenzi matamu matamu yalihombo toka enza damu, ndo maana mimi umenijaa wakati wote nawaza, nakupenda, nanipenda, nakujali, sende mbali, nakupenda, nanipenda, nakujali.
Hello shoga yangu, upo poa mami yangu?
Niko poa, sijui niambie kuna nini tena, maana sio kwa mapema yote.
Shoga, ile ndoa ya Shangwe alioana na kufanya sherehe kubwa, leo ameachana shoga, tena ngumi mtu.
We, usiniambie. Si wameoana juzi tu wale shoga yangu.
Shoga yangu, mimi mwenyewe sielewi hata ilikuwaje.
Lakini mimi nilimwambia kama yule mwanamume ni mtu wa starehe, hakutaka kunisikiliza. Unaona sasa kilichomkuta?
Simu yangu haina salio, nataka nikasambaze ubuyu kwengine, maana sitaki kibarua changu kiote nyasi.
Haya shoga yangu, basi baadaye. We nenda kwenye kazi yako.
Pole sana kaka. Lakini kwa nini umefanya hivi hadi kumfusha sigara mdogo wako?
Yaani Tarik, sijui hata inakuwaje, lakini mimi ipo siku nitakuja kufanya kitu kibaya ili kiwe fundisho kwa mwingine.
Nilo. Huko sasa unafika mbali sana kaka.
Tarik, kwa nini sasa wamfanyie ndugu yangu kama vile wamvutishe sigara?
Ikitokea umefanya hivyo na umefungwa sasa, hivi unahisi nani ambaye atamsaidia mdogo wako? Eh? Atateseka, atanyanyasika. Elewa kwamba kila penye ugumu wepesi unapatikana kaka.
Lakini ni kweli Tarik,
Shogangu, mashallah. Basi mimi nikajua ile jambo la mdogo wako bado, maana ulisema utanipigia. Kunipigia tena vipi?
Yaani shoga yangu wewe acha tu.
Sasa niache nini hapo?
Sikufichi kipenzi. Yaani naona mpaka aibu kualika watu hii harusi.
Kase bwana. Sasa unaona kualika watu kwenye harusi na wakati jambo hili kama hilo lazima ualike watu.
Kipenzi, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kwa nini sasa mbona unakuwa uniambii unanipitisha tu mkato mkato vipi?
Ukweli ni kwamba familia yetu tulijipa imani kwamba mdogo wetu atafuata mila na desturi zetu na kuolewa kama ambavyo tunataka sisi. Saa ngapi asiende kutafuta mwanamume na kumpa mimba?
Wewe Salma huyu ninamjua mimi?
Awe nani sasa mwingine?
Ama kweli umzania ndiye kumbe siye.
lakini unajua mimi ndugu yangu nampenda sana sana zaidi ya sana.
Ndio hivyo, muhimu tu ni ustamilivu, uvumilivu. Kila jambo lina mwisho wake kaka.
Sawa, nimekuelewa. Vipi bosi, uliongea naye jana tena?
Ah, hapana. Lakini aliniambia leo jioni baada ya kumaliza kazi nikaonana naye ofisini kwake. Sijui hata kuna mpya gani kwa sasa.
Inawezekana likawa ni jambo la heri hilo.
Sawa. Basi acha mimi kajiandae, maana bosi tumekaa hivi atanimind kidogo.
Unamjua vizuri bosi wetu, akituona tumekaa kama hivi atuona story tu hizo za mademu. Basi sawa, tuende.
Ila relax kidogo. Sawa.
Sawa.
Yaani sana zaidi ya sana. Yaani si tumelia, tumefanyaje, lakini ndo nimeshatokea, tufanya nini tena?
Ama kweli, yaani watu mnakuta mnapanda mbegu zistawi, zinastawi vizuri. Asubuhi mnaamka mnaenda kuangalia matunda yote yameliwa na wadudu. Poleni.
Tumeshapoa ndugu wangu. Kwa hiyo hapa ndo angalau tumekutana nikualike tu kiharusi. Maana
Basi sawa, mimi wako shogangu, hata usijali, ila poleni.
Tumeshapoa, tufanyaje?
Basi sawa, sijui nikuache.
Wacha tuwai basi. Wewe unaenda wapi bwana?
Mimi naenda hivi shogangu.
Mimi nashuka zangu hapo chini.
Haya poa, basi baadaye.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya.
Mi nimechoka kila siku kwenda chuo. Naona ni bora tu nikae zangu nyumbani.
Kwa nini shogangu? Alafu tambua kuwa ni mwezi wa tatu kwa sasa hujahudhuria chuo. Nini shida?
Ni kweli. Lakini kama nilivyokuambia, yaani hapa nahisi kizunguzungu. Yaani ni bora tu niolewe, kazi iishe, kuliko kukaa ukasoma, halafu hamna faida yote unaipata.
Mbona umekuwa hivi? Umepatwa na nini shoga yangu? Wakati wewe zamani ndio ulikuwa mstari wa mbele kunielimisha mimi. Leo unasema bora ukae kwenu. Kwa bora kuolewa shoga yangu.
Kwenye kiganja umeniweka, kwenye kiganja umenifungafunga sio. We mbwa wewe, ulokosa mfugaji. Nani amekwambia uje ufugwe nyumbani kwangu?
Kwa mume wangu mi mbwa? Leo hii unaniita mbwa? Hivi mbona una tabia za ajabu wewe? Mbona ubadiliki lakini?
Oya, ishi hapo hapo. Nani mwenye tabia mbaya? Kila mtu na starehe yake. Koma kingi wewe.
Sawa mi kenge. Lakini sitoacha kukwambia una tabia mbaya. Yaani unanitia aibu mpaka kwa majirani.
Ishi hapo hapo. Mchawi mkubwa wewe, unokwanga na sijakwambia, unamkosea Mungu. Nyamaza tena, nyamaza.
Mchawi?
Oya, acha tu shoga yangu. Kuna tofauti za hapa na pale, ila nitakuja kukuambia.
Pole sana. Haipaswi kukaa na dukuduku moyoni, lakini siku zote mficha malazi kifo mumbua, unajua hivyo.
Ikifika wakati nitakwambia yote.
Okay, sawa. Mungu atakufanyia wepesi kwa kila jambo lako.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja?
Ni mchawi? Mume wangu mimi unaniita mchawi?
Nimechoka na mazungumzo. Tena koma, nyamaza, tena nyamaza. Nenda kupumzika. Kenge wewe. Mbwa. Kwenye kiganja umeniweka, kwenye kiganja umenifunga mbwa kenge. Koma wewe.
Ameniacha kaenda, Hakujali hisia zangu wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kana roho inasonona.
Naona mzee ile umepoa.
Leo siko sawa kabisa.
Habari zenu?
Safi.
Naona leo mmewahi kuja ofisini kuliko mimi kigogo wa ofisi.
Siku hazilingani ndugu yangu, si unajua tena.
Ndio. Vipi bosi wangu Shahrukh Khan? Ashafika? Maana sasa hivi bosi wangu ana enjoy kutokana na penzi lake jipya.
Lickman, yani sijui hata unamaanisha nini hivyo unavyoongea. Kwa maana hiyo bosi wetu siku hizi amekuwa sharkani, si ndio?
Nilo, we mzoee tu, maana kila siku anakuwa na majina mapya huyo.
Tuachane nayo. Nina umbea mzuri kabisa. Yaani umbea ambao hamjawahi kusikia sehemu yoyote ile. Mimi ndo nahitaji nikupeni leo.
Yaani mwanangu, we mwanaume mzima unataka kuwapa wanaume wenzako ombea. Mambo hayo ya ombea sio ya wanawake huko mitaani mwanangu. Sikiliza, ukiendelea na hiyo tabia mwanangu utoponza. Oya, kama vipi tuweze tukanywa chai, yeye mwache ashibe na ombea wake.
Bahati haina kwao, popote inathibiti, ilipo kwa upeo nasubiri sifati. Ala, bahati haina kwao, popote inathibiti, ilipo kwa upeo nasubiri sifati. Asi.
Hello my brother, unaendeleaje?
I am good. Nani mwenzangu?
Oh, mimi dada yako hapa Mariam, niko airport nasubiria taxi tu, ama utakuja kunifata?
Wow, sister. Nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo hapo. Nakupenda sana dada.
Okay my brother, acha mimi ni stop kumuita driver. I'm waiting for you.
Sawa, nakuja.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari ona vivi kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta na kulali, yani hata pengine.
Mama vipi? Mbona unalia?
Nalia ili haya madhila nilionayo yaondoke, haya masaki nilionayo yaondoke.
Kwa nini unaongea hivyo mama? Afu mbona kama nasikia harufu ya pombe?
Yaani amekuja babako hapa amenifokea, ananigomba, ananiita mimi mbwa, mchawi. Kitu gani nimemkosea mimi babako? Nini nimemkosea babako mimi mwanangu?
Haki ya Mungu, yaani ni aibu na fedhea. Basi nakuomba usiendelee kulea mama yangu. Naomba nyanyuka zako ndani. Naomba nyanyuke.
Yaani hata kama maisha yetu magumu, lakini hakupaswa mimi kunifanyia hivyo.
Naomba basi nyanyuka basi tuingie ndani. Naomba basi mama nyanyuka tuingie ndani. Naomba usilie. Ee Mola wangu, naomba umsamehe babangu kwa makosa aliyofanya.
Bahati, bahati, mbona leo imekuwa mbaya? Pesa, mbona leo si unatutesa? Manyanyaso huletwa na pesa, pesa, pesa.
Karibu dada.
Asante mdogo wangu.
Na furaha sana leo.
Hata na mimi nimefurahi kwa kweli. Wow! Umebadilika.
Dada, na ujanja tu mambo yako. Karibu dada.
Jamani. Wow. Asante.
Karibu dada.
Asante sana. Nimefurahi sana mdogo wangu. Sasa ile mizigo baadaye utaenda kuitoa kwenye gari, sawa?
Dada, kuhusu hilo usijali. Iko sehemu salama mpaka sasa ile mizigo. Dadangu usijali sana. Karibu sana dadangu. Ni miaka mingi imekatika pasina kusikia sauti yako dadangu kipenzi.
Asante, nimefika. Hiyo yote ilitokea changamoto ya simu. Simu yangu iliharibika na ikawa sikuweza kupata mawasiliano na nyinyi. Lakini baada ya hapo nikafanya utaratibu, nikaweza kutafuta namba yako, nikaanza kutafuta kwa njia ya WhatsApp baada ya kutafuta simu nyingine. Lakini jambo la kushukuru, tumeonana.
Sawa dada, kwa mazalo umefika ukiwa mzima wa afya. Basi nina furaha kubwa sana dadangu.
Yeah. Ni kweli your business. Kazi zilinibana sana na nikaongezewa tena muda. Nikaona haitoshi, niwajibike. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza na nikaanza safari na leo tumeonana. Mimi nimefurahi sana, ni jambo la kushukuru. Haisam yuko wapi? Haisam! Yuko wapi?
Dada, Haisam hayupo kwa muda huu na Haisam ameshaolewa kwa muda huu, yuko kwake na mume wake.
Ameolewa?
Ndiyo dada.
Mashallah, lakini yuko vizuri.
Yuko vizuri ndiyo.
Na unaweza ukaniambia ameolewa katika familia gani na mume wake ni nani?
Dada, ameolewa na yule yule mpenzi wake Twali.
Unasemaje?
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa?
Una akili timamu kweli? Nimeondoka, nimekuachia familia. Najua kwamba nimemwacha mtu mwenye akili timamu. Hutoweza kufeli hata sehemu moja. Wa kumwozesha katika familia ya kimaskini kama ile. Familia kapuku, haina pesa. Unaona shida hata mtu kutembea naye? Hebu tuangalie sisi alafu tuangalie hadhi yetu tumeipeleka wapi? Umenivuruga sana akili yangu. Nimetoka nilikotoka nina furaha, lakini furaha yangu yote umeipoteza kwa muda mfupi. Sasa basi nisikilize kwa makini. Uliozesha. Ikiwa kama mimi ni dada wa familia, hakikisha ndoa nitaivunja na hautothubutu kufanya kitu cha aina yoyote kile. Pumbavu mkubwa.
Dada, dada.
Ona mdada mwenye pesa na tudharau, ona masikini tunavyodharaulika. Pesa hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu hujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, Au muda wangu hujafika. Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa minaweza kukuona.
Wow.
Pole mume wangu kwa kuweka nje.
Maana sijazoea kukuta mpaka sasa nyumbani kuwa haupo.
Nimeenda kulipia maji mume wangu, maana mimi tuna miezi mitatu maji hatujalipia.
We. Mbona hujaniambia kama tuna deni kubwa kama hilo nyumbani?
Mume wangu, sio kila jambo mimi nikwambie, hapana. Naamini mke bora ni yule ambaye anayefanya jambo la mume wake kuwa la kwake. Na pia nitaendelea kuwa mlinzi wa upendo wako. Nakupenda sana mume wangu, na nitaendelea kukupenda ndani ya dunia yako na kasi ya upendo wako.
Asante mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Ah, basi sawa, ingia ndani maana mwenye funguo. Karibu.
Sawa.
Vipi kijana, mbona bado upo kazini na muda umekwenda? Vipi, kwema?
Hapana bosi, hakuna shida yoyote, ila nilikuwa nina maongezi nawe kidogo tu kama utojali.
Okay, nakusikiliza kijana.
Unajua bosi, mimi sipendi sana kumwona mtu akiwa anaumia katika kitu ambacho kinawezekana.
Vipi? Mbona umemkabasa kama hivyo ndugu yangu? Kwema lakini
Wewe ulitaka nimshike vipi? Hivi ambavyo nimemshika ndio hivi ambavyo anastahili. Ametoka huko alipotoka amekuja kunimwagia mimi biashara yangu.
hata kama kamwaga biashara lakini hukustahili kumkamata kama hivyo, huoni kama unamdhalilisha hivyo?
Nisikilize Nilo, tena nisikilize kwa makini. Mimi sijaja hapa kusikiliza hizo hoja zako. Nilichokifuata hapa ni kulipwa pesa zangu, la sivyo mpumbavu mwenzio atakiona cha mtema kuni leo. Nataka pesa zangu.
Kwani hiyo biashara yako inafika thamani ya shilingi ngapi?
Ngapi?
25,000 ndogo hiyo.
Namaanisha nini?
Siku chache zilizopita hapo nyuma nilikuona na binti na akawa anakutolea mbovu. Kusema la ukweli bosi, mimi sikuridhika nayo kabisa.
Kwa hiyo umekaa muda wote huu ili tuje kufanya mazungumzo hayo, si ndio?
Samahani kama nitakuwa nimekukosea bosi.
Ondoa kwato zako bwana. Nimejua upo hapa umekaa unasubiri tuongee mambo ya muhimu, kumbe mambo hayo. Ondoa kwato zako bwana, sitaki hata kukuona.
Lakini
Ondoa kwato zako kijana. Mtu anakaa unaongea mambo.
Basi ngoja mimi nikakuangalizie ndani ili nipate nikupe bia.
Unajitia wewe mwehu, mimi mwehu zaidi yako. Talipa hapa leo. Najua nilipoitoa mie.
Sasa hii nimeenda kuangalia humo ndani, hii ni akiba yangu. Ilikuwa nataka nije nimlipe baba mwenye nyumba pesa yake, ndo natundukiza hivi. Lakini sasa kama hata shilingi 15,000, 10,000 iliyobakia utanidai.
Nisikilize. Akiba mimi changu nishakipata. Habari zangu, asanteni.
Sasa hiyo pesa yako iliyobakia mimi nitakumalizia.
Nisikilize baba, nakupa siku hizo mbili. Hujanirejeshea pesa yangu, mtaona na wabaya eh? Huo ulemavu wenu, ugonjwa wenu wenu peke yenu. Mimi na biashara yangu sitaki. Kwa herini.
Umeona sasa ndugu yangu, Nilikwambia usitoke hapa, usiende sehemu nyingine yoyote, lakini umetoka sasa. Ile hakiba shilingi 15,000 ilikuwa ndo naitundukiza kwa ajili ya baba mwenye nyumba. Umeona sasa? Twende ndani basi. Hajakuumiza? Hajakuumiza sehemu yote.
Bahati, bahati, mbona leo imekuwa mbaya?